Ye shoga, kitu nachotaka nikwambie sasa. Yaani kuna wahubiri wanajiita wao ni wachungaji, wana majina mengi, mara manabii. Yaani wapo kwa ajili ya kudanganya danganya watu, kuwateka akili zao na fahamu zao. Mara hao namiliki gari. Kwa akili zangu, yani mimi sishawishiki wala mimi sidanganywi na hao wachungaji. Kwanza sikubaliani nao kabisa.
Hawa watu kweli wapo?
Shoga, hawa watu wapo.
Mbona sijawaona?
Shoga, nachokwambia hata hapa mtaani kwetu huyu anayejiita nabii yupo.
Natamani nimuone, natamani nimuone.
Basi ipo siku utawaona. Sasa shoga, mimi hapa mguu nileta ndio nilikuwa kwanza nakuletea hizo habari tu za hawa manabii wa uongo
Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
makubwa.
Jamani, kuna nini kwani kinachoendelea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu bwana ndo nani?
Nakuletea habari za huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hawa ndo nilikuwa nakwambia shoga. Hawa ndo nilikuwa nakwambia manabii wa uongo hawa.
Naomba unipe dakika hata mbili tu usikilize.
Wanakuja kukwambia, anakwambia utapata nyumba, ho utapata gari, ho utapata mme mzuri.
Ndo mabinti nyie ndo tayari dunia inawamaliza. Dunia itawamaliza. Naomba unisikilize, nisikilize, achana na huyu.
Ndo hawa nakwambia hawa.
Naomba mwanangu nisikilize, nikupe habari njema jioni ya leo.
Mimi kwanza sitaki kuwasikiliza.
Wamewafanyaje hawa?
Hawa sitaki kabisa. Ndo nilikuwa nakwambia. Yaani Mungu nileta ndo hawa manabii wa uongo.
Wamekufanyaje?
Nilikuwa nakwambia hawa wanakwambia eti ho utapata mme mzuri.
Kwanza ndo watu gani hao? Mwenzako amechanganywa na nini huyu?
Ah, tushawachoka bwana.
Naomba wewe unisikilize. Dada, samahani, naomba unisikilize hata dakika.
Tushawachoka. Nyie ndo wachungaji?
Dunia itakumaliza.
Hapana, hapana, hapana.
Usipende dunia.
Dunia ndo kitu gani bwana?
Biblia inasema katika waraka wa pili wa Yohana, Biblia inasema, oh, usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana dunia ina kiburi cha macho, dunia imejaa tamaa, dunia itawamaliza.
Hapana. Labda wewe shoga zako zitakubali. Mimi hapana kabisa. Una kelele hizo, kelele. Hizo ni kelele.
Mimi nimekuambia leo na kesho utakumbuka maneno haya, mutayakumbuka maneno ya kuambia leo, na Mungu awabariki sana.
Yaani nyewe ndo kwanza manabii wa uongo. Eti shoga. Shoga. Yaani niache kabisa maisha ya mtaani, maisha mazuri. Eti unapata hao manabii wa uongo. Wanakupa nini? Wanakuambia lete, eti lete maji, lete chumvi, lete udongo, unapata gari, unapata nyumba, unapata nyumba shoga bila kujishughulisha.
Jamani, huu moyo nani aujue moyo jamani, huu moyo linda sana huo moyo jamani, huu moyo linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, maana moyo mdanganyifu na ugonjwa kufisha. Maana moyo mdanganyifu na ugonjwa kufisha. Linda baba moyo wako kuliko vitu vyote. Linda mama moyo wako kuliko vitu vyote. Linda kaka moyo wako kuliko vitu vyote. Linda dada moyo wako kuliko vitu vyote, maana moyo mdanganyifu na ugonjwa kufisha. Maana moyo mdanganyifu na ugonjwa kufisha.
Moyo, oh moyo, oh moyo, moyo ni mdanganyifu sana. Moyo, moyo, oh moyo, moyo ni mdanganyifu sana. Moyo, moyo, oh moyo, moyo ni mdanganyifu sana. Moyo, oh moyo, moyo, chunga sana. Moyo ni mdanganyifu sana. Chunga sana.